Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba Yetu Anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Januari 11, somo lisemalo tutumie muda kumtafakari Mungu. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa asubuhi ya leo tunapoenda kusoma neno lako, kuwa pamoja nasi, tuongoze, ni katika jina la Yesu, amen. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Zaburi ya 46 mstari wa 10. Wakristo wanapaswa kukuza upendo, watafakari na kuthamini roho ya ibada. Wengi huonekana kuchukia muda uliotumiwa katika kutafakari na kuchunguza maandiko na maombi, kana kwamba muda uliotumika hivyo ulipita bure. Natamani ninyi nyote mngeangalia mambo haya katika nuru ambayo Mungu anataka muwe nayo, kwa maana mngeufanya ufalme wa mbinguni kuwa na umuhimu wa kwanza. Dumisha moyo wako kwa mambo ya mbinguni. Utaleta nguvu katika hisia zako zote na kuleta uzima katika majukumu yako yote. Kuiadibisha akili kutafakari mambo ya mbinguni kutaweka maisha na bidii katika juhudi zetu zote. Hebu kila mtu anayetamani kuwa mshirika wa asili ya Mungu athamini ukweli kwamba lazima aepuke upotovu ambao uko ulimwenguni kwa njia ya tamaa. Lazima kuwe na mapambano ya daima na ya dhati ya nafsi dhidi ya mawazo mabaya ya akili. Lazima kuwe na upinzani thabiti wa majaribu ya kutenda dhambi katika mawazo au matendo. Nafsi lazima itunzwe dhidi ya uchafu kwa njia ya kumwamini yeye ambaye anaweza kukutunza usianguke. Tunapaswa kuyatafakari maandiko na kutafakari kwa busara na uwazi juu ya mambo ambayo yanafungamana na wokovu wetu wa milele. Rehema na upendo wa milele wa Yesu, kafara iliyotolewa kwa niaba yetu, vinatuhitaji kuvitafakari kwa dhati na kwa bidii. Tunapaswa kutafakari tabia ya mkombozi wetu na mtetezi wetu. Tunapaswa kutafuta kuelewa namna mpango wa ukombozi. Tunalazimika kutafakari utume wa yeye ambaye alikuja ili kuokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. Kwa kudumu na kutafakari mada za mbinguni, imani na upendo wetu vitaimarika. Maombi yetu yatapokelewa na Mungu zaidi na zaidi, sababu yatachanganyika na imani na upendo zaidi na zaidi. Tutakuwa na akili na bidii zaidi. Akili inapokuwa imejazwa hivyo, yule aaminie katika Kristo ataweza kutoa mambo mema toka kwenye hazina ya moyo. Huu ndio mwisho wa somo lisemalo tutumie muda kumtafakari Mungu. Hebu na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa somo zuri ambalo linatukumbusha tutumie muda mwingi kumtafakari Mungu. Tutumie muda mwingi kuchukuza neno lako, na kwa kupitia hivyo maisha yetu yatabadilika. Asubuhi ya leo Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, kuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu, amen.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi